Kupitia jukumu la utoaji wa huduma wa mafuta kwa taasisi za serikali, tumeungana na wana Hanang kwa maana wana Katesh pamoja na kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutoa msaada kwa ajili ya walioathirika na maafa haya, ambapo siku ya leo tutatoa msaada wa mafuta ya dizeli lita 10,000 yenye thamani ya shilingi milioni 34,670,000 kwa ajili ya mitambo kuwezesha kusafisha maeneo yaliyokumbwa na maafa. Kikubwa ambacho napenda kusema, GPSA au kwa maana Wakala wa Huduma Ununuzi Serikalini tumekuwepo toka siku ya kwanza ilipotokea changamoto hii, na bado tutaendelea kutoa msaada wa hali na mali kama tulivyofanya toka siku ya kwanza katika kipindi chote, kwa maana kwa mamlaka za serikali, lakini pia kwa wananchi wote wa Katesh walioko wilaya ya Hanang mkoa wa Manyara. Kwa siku ya leo tunakabidhi msaada huo wa lita 10,000 yenye thamani ya milioni 34,670,000.
Naomba niwashukuru sana. Tunawashukuru sana kwa msaada huu mkubwa wa mafuta. Msaada huu wa mafuta utakwenda kutusaidia pakubwa kwa sababu bado kazi ni kubwa ambayo inaendelea. Kazi ya kusafisha mitaro, kufungua barabara, kuzoa vifusi na mitambo yote iliyoko hapa inahitaji mafuta. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana. Hizi lita 10,000 ni nyingi sana kwetu na mlipotoa ni pakubwa. Mungu awabariki sana. Nachoomba kuhakikishia ni kwamba msaada huu wa mafuta utakwenda kutumika kulingana na matukio tulionayo na tutayatumia kwa uangalifu kweli kweli ili aweze kutuletea tija kubwa, na usimamiaji wake utakuwa ni sawasawa na usimamiaji wa misaada mingine ambayo tunaipokea, inakwenda kulingana na utaratibu ili iweze kutuletea matokeo yaliyotakiwa. Lakini kipekee niendelee pia kuishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu uratibu mzuri, usimamiaji mzuri wa taasisi zote za umma ndio unaotengeneza umoja ambao tumeuona katika kipindi hiki cha maafa hapa Katesh. Hakuna taasisi hata moja ya umma ambayo haijatoka mbele, hakuna mashirika, hakuna ofisi, hakuna wadau, kila watu wamekimbia hapa kwa ajili ya kuja kuona tunaungana vipi kama taifa katika kipindi hiki kigumu. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana.
Na kama alivyozungumza mkuu wa mkoa, tuna uhitaji wa mafuta kwa ajili ya mitambo. Kazi inayoendelea hapa ni kazi kubwa ya kuhamisha tope katika mji. Mji ulikuwa umefunikwa na matope na tumejitahidi kwa kadri tulivyoweza kuweza kusafisha. Lakini kwa sababu kuna mitambo mikubwa inaendelea, tuna malori makubwa yako hapa yanafanya kazi, matrekta yako hapa yanafanya kazi, mabulldozer mengi tu yako hapa yanafanya kazi na yanafanya kazi kwa masaa mengi. Kwa hiyo uhitaji wa mafuta bado ni mkubwa. Tunatumia mafuta katika wastani wa lita 3,700 kila siku hapa. Kwa hiyo bado tunahitaji ili tuhakikishe kwamba mji mzima tumeusafisha vizuri, tumefungua mitaa, tuhakikisha kwamba tunatengeneza eneo la soko vizuri ili wananchi wetu maisha yao yaweze kurudi katika hali ya kawaida. Na nisisitize tena kwamba tunahitaji uhitaji wa chakula lishe kwa ajili ya watoto. Tunao watoto hapa ambao tunawatunza na ni muhimu sana waendelee kukua katika afya iliyo bora. Kwa hiyo tunahitaji chakula, lakini tunahitaji hata vifaa vya michezo, tunahitaji vitabu kwa ajili yao kuanza kujifunza. Tunataka warudi katika hali yao ya awali. Kwa hiyo wadau mbalimbali tunaomba watusaidie ili tuweze kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa na afya njema ya kiakili lakini vile vile ya kimwili. Nashukuru sana.